E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mda wangu Hot Chamber, hupo uko poa nami niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine, vile unavyo comment, unavyo share, unavyo like, ndio support kubwa ambayo huwa unatupatia sisi, na tunazidi kupata ule moyo kukujuza kwa kila kitu ambacho tutakipata kitakachotufikia hapa, basi hatuna budi kukupatia ili na wewe ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jamii yako iliyokuzunguka, katika nchi za jirani na vitu vingine kama hivyo. Watu tunakuletea habari nyingi nyingi kuhusiana na mastaa wetu, viongozi wetu na vitu vyote vinavyoendelea, kwa mfano trending issue, breaking news, current issues, zote huwa tunakupatia ili na wewe uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa lengo kuu ikiwa ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo hauyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogeza kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu, macelebrities wetu na mambo mengine yanayohusiana nayo. Ikiwa muda huu nimekusogezea story kuhusiana na Elizabeth Michael ama Lulu. Mara nyingi sana huyu mdada huwa hazungumzii kutokana na kwamba sio mtu wa skendo kama ilivyokuwa kina Diamond, kama ilivyokuwa kina Zari. Ni mtu ambaye hataki hata makuu kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye huwa anajituliza sana. Ni kama ukimwona yeye amejiposti basi ujue kwenye mambo yake ya fashion. Ukimwona yupo anazungumza sana basi ujue kwenye mambo yake sio kufanya charity. Kama tunavyojua juzi kati hapa alifanya charity. Alienda huko Iringa kwenye kituo fulani hivi cha watoto yatima, akatoa misaada mingi, na hiyo misaada ilitokana na vile aliuza nguo zake, yani zile nguo zake zote ulizokuwa unazijua nguo za Lulu aliwahi kuziuza kwa bei che kabisa. Kwa ile pesa iliyopatikana kutokana na zile nguo ndo alipeleka kwa kufanya charity kwa watu ambao wa kwenye vituo vya watoto wasiojiweza, watoto yatima na watu vile vile ambao hawajiwezi. Lakini Lulu ni amekuwa ni mtu wa mapinduzi sana, kwa sababu hata kwenye filamu zake watu tunamuona ni mtu ambaye anafanya vizuri katika industry ya Bongo Movie na vitu vingine kama vile, ni mjasiriamali pia. Sasa nisiongee sana, ngoja nikujuze ambacho nimetaka kukuletea leo ili uweze kufahamu, je, Lulu Elizabeth Michael kafanya kitu gani au ni kitu gani kimetokea. Ifahamike kwamba mwaka jana hivi alivalishwa pete na Majizo, Francis Majizo ambaye ni meneja wa EFM. EFM nadhani wote tunaifahamu, na Majizo hopo wote tunamfahamu. Na nikimzungumzia Majizo ujue ni yule yule ambaye alizaa na Hamisa Mobetto, yule anayefahamika kwa jina la mtoto wao anayefahamika kwa jina la Fantasy. Na ndo huyo huyo Majizo ambaye ndiye aliyemchumbia nani huyu Lulu, na hata alimvalisha pete na vitu vingine kama hivyo. Ile sherehe ilivyofanyika watoto wakawa hawaamini, kwa sababu hata Lulu kwake ilikuwa ni kama surprise. Hivyo wakasema kwamba hiyo sherehe ya harusi au ndoa inakaribia. So watu wakakaa mkao wa kula kusubiri ni kitu gani au ni siku gani ambayo itafungwa hiyo ndoa na vitu vingine kama hivyo. So watu wakawa wanasubiri kabisa, wamekaa mkao huo wa kupokea ni kitu gani ambacho atakifanya Majizo na Lulu. Na mpaka kipindi kile ile safari yao walioenda China, wakawa aonekana Lulu kama anapima hivyo, watu wakasema oh, Kongo yake harusi na shona huko China na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu vingi sana ambavyo watu walihisi huenda ikawa akirudi tu huko Lulu basi sherehe inaweza ikafanyika, lakini kumbe mafikiro ya watu yakawa sio. Mpaka sasa hivi hatujui ni kitu gani kinachoendelea. Tutamuona Lulu tu na pete bado yuko nayo, lakini issue za ndoa sio, hatuoni kitchen party, hatuoni send off, na ndoa bado haijatangazwa. Sasa hatuelewi kuna nini, lakini bana issue ambayo imezuka ambayo inazungumziwa sana kwa mitandao ya kijamii ilitokea jana ni kwamba Lulu kuna kitu fulani vile alikiposti kwenye Insta story yake. Akaposti akaandika kwamba umekaa zako umetulia tuli, huna stress, upo single, unakula bata, halafu kaka mmoja boom, na kufanya ufall in love bro, upende maendeleo ya wadada, au akaweka na vimoji vya kucheka. Sasa si jinsi ilivyo hiyo post yamini ni kwamba Azifu kama amejiongelea yeye kwamba yuko single, umekaa umetulia na kula bata, uko single, alafu anatokea mtu hivi anaenda kufanya fall in love, alafu akamalizia kwamba bro, upende maendeleo ya wadada au sasa tujui kama alikuwa anaambiwa ni Majizo, alikuwa anaambiwa nani, lakini design ya kwamba hivi kama ni kitu gani, yani kama kitu fulani hivi amekipoint, na maana yake kusema hivyo. Kwa upande wake kuna upande hizi za page za udaku zimezungumzia yao, na kila mtu ana mapokeo yake alivyoipata habari. Kama kwa mfano huyu Mtumbua Majibu akasema jamani, sasa kumbe ningelala na stress wakati good news ipo, shoga kaachika, akasema mwenyewe yupo single. Lakini najiuliza why wiki hii nzuri sana Mama Dangote kasalitiwa, Lulu naye kaachika, tabu ya kublokiwa ubuyu huu wa mchana tunaupata usiku. Bana, hivyo ndivyo mambo yalivyo bana. Lulu ameposti kitu cha namna hiyo ya kuonyesha kama yuko single hivi, amejituliza, anakula bata, alafu design fulani, alafu bro anakuja sio na nini, design kwamba ni kama Kuna kitu ambacho amekipoint. Lakini kwa upande wake The Original East, yeye amesema kwamba I just hope what Elizabeth Michael wrote ni kweli na sio drama. Yaani sio mambo ya mguu nje ndani sababu ya umaskini, awe single kama single, single ya kuwa out bila mwanaume. Naandika haya kwa sababu kama nne hivi. Akaandika ya kwanza, Majizo huyu mnayemuona ni woman abuser, yaani mbaya mno na ana mdomo mchafu hatari, yaani akishakulala mtoto wa kike anaongea na wewe kama takataka. He got no respect for woman at all. Ya pili akasema kwamba huyu Majizo anaweza kukufanya ukapoteza confidence na ukamuoga sana, yaani ukajiona you are nobody. Aha, kwa jamii ana vijimaneno vya kukatisha tamaa na ukajiona you are nothing but a loser. Third, kitu cha tatu alichokisema akasema kwamba familia ya Majizo especially mama yake yuko so involved na mali za mwanae, lakini mnavyomuona mama Dangote, yani mama Majizo akiumwa hata ajino basi kurogwa na mwanamke, I mean kurogwa na mwanamke na mwanae sio na nini na vitu kama hivyo. So akamalizia kuandika kwamba mwisho kabisa Majizo hawezi mfanya mwanamke wake kuwa mkubwa unless mwanamke mwenyewe awe mbishi na tabia zake za Wasukuma, kuona wanawake wako chini siku zote na hawapasi kupandishwa. Na akamaliza kusema kwamba msidanganywe na picha za Instagram, ila kipaji cha Lulu na ile self confidence vyote vitapotea kama ataendelea kuishi na mtu anayemdunda na kumtukana kama takataka. Lulu ashadundwa hadi meno yakapinduka. Alafu Lulu ana bahati mbaya jamani, kwenye mapenzi hata Kanumba naye alikuwa mdundaji vile vile. Kwa maanisha kwamba kuna kipindi cha kati hivi Lulu, kuna kipindi cha kati hivi Lulu alionyesha kama meno yake hivi ameenda kuwekewa kama vyuma fulani hivi, akasema kwamba hapana, sijapigwa wala sijafanya nini, ni kwamba nimeweka ili meno yangu yakae sawa kwa sababu meno yangu sio alipata hitilafu gani. Sasa huyu hapa Originalist kwa upande wake yeye anasema kwamba kumbe Majizo alimdunda ndio maana meno yakawa vile. Lakini kuna kipindi ilikuwa inaonekana kama Lulu hana pete kwenye mkono wake, so akawa anasema kwamba huenda amedundwa tena na ile pete imevuliwa, au yeye mwenyewe ameamua asivae ile pete kutokana na vitu kama hivyo, sababu ukivaa pete unakuwa especially kabisa ni owner wa mtu fulani, kwa kitu chochote kiwezi kukupata. Lakini kwa upande wake yeye akafanya hivyo, yani unajua, so issue ndivyo zinavyoendelea hivyo kwenye mitandao ya kijamii, zikimsema hivyo, ikisema hivyo kwamba pete sijui na nini, so akaona kama ni kwamba yani kwake ni kawaida. Na kuna kipindi akasema kwamba oh, mnasema kuhusiana na pete but I'm still niko na Majizo, na hata picha zenyewe alikuwa anapiga yuko na Majizo na vitu vingine kama hivyo. So ule uoga wetu, ule wasiwasi ukaondoka kabisa kwamba watu hawako pamoja, kumbe wako pamoja. So hizo issue zilikuwa zote zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanahadisi sana, lakini ikafika kipindi wakanyamaza kimya. Mjue wakanyamaza kimya kwa wanasubiri sasa harusi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi ndio ikatokea kitu kama hiki, yeye ameposti hiyo Insta story yake akaandika maneno kama hayo, kiashirio fulani hivi, design fulani hivi, kama hakuna, yani hakuna maelewano mazuri kati yao. Na ni muda mrefu hata Majizo hakuwahi kumposti Lulu kama tulivyozoea, na ni muda mrefu pia hata Lulu kumposti Majizo kama tulivyozoea haipo, ni miezi imeshapita sasa. Sasa hatujui ni kitu gani kinachoendelea. Huku jana tumetoka kuripoti habari ya Mama Dangote yule mume wake kuzaa nje, leo tena hii Lulu anakuja kuposti vitu kama hivi, na ni vitu ambavyo watu hatuwahi kuviwaza, yani hatukuwahi kuviwaza, hatukuwahi kuvitarajia kama kapo kama iliyokuwa strong, yani kapo bora kama hii inaweza ikafanya vitu kama hivyo. So sasa hivi ni vitu tunavyozungumzia, huenda wa watu inasemekana jamani, ila haina uhakika, huenda wa watu wakawa hivyo, kwa sababu hatuelewi ni kwa nini Lulu ameandika hivyo kwenye Insta story yake, hatuelewi ni kwa nini kwa kweli. So kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu huenda yeye ameandika tu kumtagi, hakumtagi mtu ila amemaanisha kwa mtu fulani, au kuna kitu ambacho alikifikiria, au ni kweli yuko ame break up na Majizo au ni vipi, hatujui. Wao wenyewe ndo wana majibu, ila sisi kwa kuwa kazi yetu ni kukuletea udambwi udambwi, ni kukusogezea hizi habari ambazo tumezinyaka kwenye mitandao ya kijamii, basi tumekuletea kama ilivyo. Je, wewe ni nini mtazamo wako? Umepokeaje? Na je, ni nini maoni yako? Na hisi ni kweli hiki kitu kinaweza kikawa sawa? Na hisi ni kweli kimefanyika au ni vipi? Uta drop comment yako hapo, usisahau kushare na kulike pia, na kama hauja subscribe fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia habari zetu kila wakati tutakapozituma. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.